Ni pitapita zangu mtaani, pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, pitapita zangu kwenye vikona na vijiweni siku ya leo. Leo nataka tutazame kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Inawezekana unajua, inawezekana hujui, lakini kaa kwa makini, sikiliza kwa makini. Unatazama nini au unamtazamaje Mungu katika mambo ambayo unayapitia kama changamoto au mahangaiko au matatizo? Ndio swali langu muhimu. Katika pitapita zangu nilikutana na hili ambalo nataka nikusimulie kama mfano. Mtoto mmoja alimuuliza baba yake, "Baba, hivi Mungu ni mkubwa kiasi gani?" Babake akamwambia, "Oh mwanangu, tazama ile ndege ambayo inapita angani kama ambavyo wewe ulishawahi kuiona ndege inayopita angani." Mtoto alipoiona akasema, "Baba, ni ndogo sana." Baba akamwambia, "Aha, kweli ndo ukubwa wake?" Akasema, "Ndio, ni ndogo tena ninaweza nikaibeba." Basi baba hakusema neno. Kesho yake akamchukua mtoto akaenda naye kwenye kiwanja cha ndege. Baba akamuuliza mtoto, "Unaionaje hiyo ndege?" Akamwambia, "Ndege ni kubwa sana, ni kubwa sana kiasi ambacho siwezi hata kuibeba." Akamwambia, ndivyo Mungu ambavyo anaonekana ukiwa mbali naye na ukiwa karibu naye. Sasa sijajua wewe mpendwa ambaye unanitazama safari hii na wakati huu, katika pitapita zako kwenye changamoto na mambo ambayo unayo, sijui unamuona Mungu kwa hali gani, kwa ukubwa upi na ukubwa wa kiasi gani. Inawezekana kwa sababu tuko mbali na Mungu tunayaona matatizo ni makubwa kuliko Mungu. Inawezekana kulingana na changamoto unazozipitia unaziona changamoto ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu. Ndio maana kuna wengine wanafika hatua wanaongeza vitu vya ziada. Mtu anasali lakini anahirizi pia. Hii ni kuonyesha kuwa jinsi gani unaona Mungu ni mdogo kuliko lile tatizo ulilonalo, unahitaji nguvu nyingine ya ziada ya kuongeza kwenye shida ulionayo. Hii ni pitapita yangu. Sijajua wewe umepita upande gani. Tatizo lilonalo unajichukuliaje na Mungu uliye naye unamchukuliaje? Naamini kupitia matatizo, changamoto ulizonazo za kifedha, za kiuchumi, za kielimu, za kiafya au changamoto nyingine yoyote ambayo inaonekana, bado tunahitaji kumuona Mungu ni mkubwa kuliko tatizo au changamoto tulizonazo. Yamkini wewe ni mhanga au ni mmoja wa kitu chochote ambacho kimekuwa changamoto au tatizo kwako. Lakini nataka nikwambie tu, unapoyataja matatizo sana kuliko kumtaja Mungu, ni uthibitisho kuwa unaona tatizo kubwa zaidi kuliko Mungu. Ni katika pitapita zangu, endelea kukaa pamoja na sisi, usisahau kusubscribe hapo chini ili basi kila tunapopita pita uweze kupita pamoja nasi. Na kutakia siku njema, asante sana.